Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu amhifadhi ndugu yetu Ammar. Asema yeye ana pesa ambazo ameziweka benki na zishafikia mwaka bila ya kuzitumia zile pesa, bila ya kuzipunguza. Je, afaa kulipia zaka? Na pia ana nyumba ambayo amekodisha na ile nyumba yamletea kipato. Je, yafaa kulipia zaka? Kwa jibu la haraka haraka, yafaa, sharti kwamba zile pesa ziko benki zimefikisha kile kiwango niswab cha kuweza kulipiwa zaka. Utajua vipi niswab? Kwanza uangalie, kwa sababu hii asili ya dhahabu ya zaka imetokana na dhahabu ya zakatul mali, yani imetokana na dhahabu na fedha. Asili ya zakatul mali imetokana na dhahabu na fedha. Kwa hivyo katika ule mji wako, kwa siku zile ulipoweka zile pesa benki, gramu moja ya dhahabu ilikuwa pesa ngapi katika ule mji wako? Ikiwa mji wako Pemba, basi sokoni, yani soko la dhahabu ya Pemba, sio kwa masonara, si usende kwa masonara, hapana. Soko la dhahabu la mji wako ilikuwa gramu moja ni pesa ngapi? Kwa mfano iwe 20,000, basi utahesabu 20,000 mara 85, halafu mara 85, kisha ndo utapata zile idadi, utajua kwamba imetokea pesa fulani, labda milioni 6, milioni 8, kwamba hii ndo niswabu yafaa kulipia zaka. Sasa utachanganya na zile pesa zako za nyumba, utachanganya na zile zote, utazijumlisha pamoja, utagawa kwa mara 40, yani utagawa kwa mara 40. Muhimu unatafuta fungu la 10, halafu hiyo robo ya ashir, robo ya 10 ndio unatoa zaka, na wala si pesa nyingi. Nampongeza sana Ammar, nampongeza sana kwa kumurai dini, kwa kusimamia dini na kutaka kutekeleza hukuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amzidishie baraka, na sisi tuchukue mfano wake huyu shababu, tuchukue mfano wake, tusimame na dini, tulinde mipaka ya dini, tuweze kufata hukuki za dini. Na wallahi kama atalipa zaka kwa pesa zake, Mungu atamzidishia baraka. Mungu atakuwa ni sacrifice katika maisha yake na watoto wake, itakuwa ni kafara, itakuwa anajilinda, Mwenyezi Mungu atamlinda kwa baraka ya zaka. Na ukitoa Mungu atakuzidishia, na ni jambo kubwa sana, watu wanadharau, lakini ningependa walimu waelezee watu vizuri li jambo. Kwa fungu la 10 katika milioni, pengine utalipa 25,000 tu kwa mwaka mzima. Tizameni neema hii na faida yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwaombea Waislamu, Mwenyezi Mungu asikubali saumu zetu, na atujalie, atufutie dhambi zetu, na ajalie. Msisahau ndugu zanguni kuomba ile dua kabla ya kufuturu, ya adhimu ya adhim anta ilahi la ilaha illa anta ya adhim ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Asante kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Allahu a'lam.